Mwambie President Ruto kwamba Natembeya hajamkataza kuja Trans Nzoia, na sio lazima afanye maendeleo ndio akuje Trans Nzoia. Anaweza kuja tuambie kwamba ametenga kitu ama namna gani? Sisi hatuwezi kataa, lakini wameenda reports naenda, oh, Natembeya amepanga watu, oh, what a heckle president. How does the whole governor who was an RC heckle the president? Kuheckle Ruto hakutusaidii, kupiga kura kuondoa Ruto ndio hazma yetu. The objective. Sasa for now hata Ruto akuje kwa makosa, iko makosa kweli? Vile Tormoi huwa anasema wakati ng'ombe imekuja kwa boma yako, ng'ombe ya maziwa imefika kwako jioni, kabla utafute mwenyewe unafanya nini? Unakamua ng'ombe, si ndio? Si Ruto akuje tukamue. Hatuwezi mkataza. Watu ya Bungoma hadi wanasema usiende Trans Nzoia, utafanyiwa nini? Sisi ni watu wa one term, si ndio? Sisi ni watu ya one term. Lakini rais wa Kenya ama namna gani? Ama si tuko na mwingine? Ni yule mmoja tu mpaka uchaguzi next year tuweke mwingine. So kuna freedom. Tena president hawezi omba ruhusa kuja Trans Nzoia, naomba ruhusa ya nani? Na mimi akikuja pia sio lazima niende kwa mkutano yake. Ama ni lazima? No, it's not a must. Ni courtesy kwa sababu amekuja, lazima nimkaribishe kaunti yangu na nimwambie president watu yako ndio ongea na ama namna gani? Ama ataweka polisi lazima nitembee na yeye. Hata kule mambo mengine ambayo tunafanya saa hizi, Kenya haijakuwa na any single case of Ebola. Hata moja. Tangu mambo ya Ebola ianze miaka yote, Ebola huwa inaanzia kule DRC. Ikianza kule Uganda wanafunga mipaka, Rwanda wanafunga mipaka. Hakuna siku Ebola imekuwa Kenya hii. Saa hizi Amerika wanalazimisha Kenya kwamba wale watu ambao wana Ebola wazungu wawekwe ndege watoke DRC wakuja wawekwe wapi? Hapa Kenya. Na sisi tunakubali. Yaani mipaka yetu imekuwa tu ni wazi. Na unapata mtu ana insist kabisa, why you bring Ebola to Kenya? Nchi ambayo hata malaria peke yake imeshinda sisi. Wamama wetu bado wanakufa wakijifungua. COVID-19 imetusumbua kweli kweli, watu wamekufa. Hata nyinyi mnajua watu ambao walikufa kwa sababu ya corona. Juu ya hiyo, with the dilapidated health system, mnataka kuleta mambo ya Ebola hapa Kenya. Ebola ni ugonjwa ambao ni infectious disease, ni communicable disease, sio kama kansa ama pressure ama ugonjwa wa sukari, ni kama homa. Mtu akikohoa tu hiyo makamasi kurukie wewe, umeshikwa na Ebola. Na ukikuwa na Ebola unamwaga damu kwa mwili wote kila mahali, kwa masikio, kwa mapua, kwa mdomo, hata kule mahali unakojolea unatoa damu. Pana ugonjwa wa mchezo. Na inakuua very fast, within 2 weeks wewe umeenda. What reason does this government have? One reason moja tu ambayo wako nayo kusema kwamba quarantine ya Ebola ifanyike katika taifa la Kenya. And as a country, how are we going to benefit? Our borders are sovereign. Lazima tulinde mipaka. Uganda imefunga mipaka na DRC kwa sababu ya Ebola. Sisi tunafungua mipaka. America in terms of healthcare wako light years ahead of us, miaka mingi mbele yetu. Mbona watu wasipande ndege kutoka DRC wala America waende kula America? Hiyo sisi tunakataa. We are rejecting it in total. Na tunataka serikali ifuate court order ambayo imesema. Sasa wanataka kupeleka ile kituo katika jeshi kule Laikipia huko. That goes to cause a mutiny. Maana pia wanajeshi ni wa Kenya. Ni vitu kama hizo ambazo tunafanya tunalalamika. We don't just talk for the sake of talking.
Like all other Kenyans, we are greatly alarmed by the targeted, well-oiled ethnic profiling of the people of the Mount Kenya community. This leaves us with no choice but to tell the people that they are under siege from the man they voted for as president, Mr. William Ruto. Apart from denying them development, maiming and killing their children, issuing shoot-to-kill orders, the president has now orchestrated a 41 versus 1 narrative to sever the people of the Mount Kenya region. In particular, the Kikuyu, Embu, Meru, and Tharaka communities. From the outset, we want it to be publicly known that any violence, destruction of property, and loss of life in Mount Kenya region is state-sponsored.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.